Kuna swali hapa. Imekuwa mara nyingi inaonekana kama vile binti waliookoka ndio wanachelewa sana kuolewa na mabinti wanaoishi maisha yao ya kawaida ya kidunia wamekuwa wakiolewa. Hii imekaaje baba?
Pigeni makofi hilo swali. Wewe nikwambie, kuna mambo mawili. Kuna jambo la kiroho na jambo jingine ni ujinga. Sema ujinga. No one marry a stranger. Wewe unaingia kanisani wa mwisho, umechelewa, na unatoka wa kwanza. Utaolewa na nani? Ngoja nikwambie, kuna vitu vingine ni akili tu. Yaani wewe ukiingia sasa baadaye tunaanza saa 3, unafika saa 3:30. Na ukitoa sadaka unaenda moja kwa moja, kama una gari unaondoka. Na maombi yako, Mungu nisaidie, God fearing man, umemwacha kule ndani. Lakini kitu ambacho kingine ambacho unatakiwa kufahamu, jua mazingira yako, cycle ulizopo. Kwa sababu hawa ambao tunawaita mume au waume wako sehemu, Bwana Yesu asifiwe. Hawa hawashushwagi kama malaika. Kuna cycle. Jifunze namna, sisemi ukatafute, ila jifunze namna ya kusocialize. Jitoe kwenye hilo box. Sikwambii uende club. Jitoe kwenye hilo box. Na hii ni akili tu za kikawaida. Hakuna kipindi tutakuwa tuna event kama hichi kipindi. Na sio tu kwa sababu tunataka muwe na ma-event. Subutu, tunataka mkutane na wahusika. Mimi nidhani ungepiga kigelegele. Wewe unataka tufunge tu. Tukifunga hao wanatokea wapi? Tutakuwa tuna camp za vijana. Tutakuwa tuna beach parties kibao. Zitahusisha watu wa makanisa tofauti tofauti. Ifike sehemu kwenye maisha yako tunayo mikono, sababu baba tulijitahidi. Yaani tulijitahidi. Physically tumeandaa baba, tumefundisha, yani sisi tumenawa mikono. Sasa spiritually unapookoka unajitenga kwenye ufalme wa nguvu za giza, unatengeneza uadui. Ukitengeneza uadui na nguvu za giza, nguvu za giza zinaangalia sehemu zitakapokukandamizia. Na kwa sababu kwenye eneo la mahusiano ni kila mtu lazima apite, ndio maana unakuta kwenye eneo la watu ambao wameokoka wanapata sana changamoto za kupenya kwenye mahusiano, kwa sababu nguvu za giza zinakuwa zimewakandamiza sana. Kwa kuna pati mbili, kuna pati ya kiroho lakini kuna pati ya kimwili. Kwa mfano, ngoja nikupe swali. Nilikuwa naangalia leo, nimeshangaa nimeona wanangu wamependeza sana. Lakini mpendezo huo utakuwa unakuwa Jumapili. I'm telling you. Kutumia nyundo kuua nzi ni makosa ya kutumia nguvu nyingi. Kwa nini? Kwa sababu nimekwambia your presentation matters a lot. When you look nice, unapendeza mbele za Mungu lakini na mbele za watu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama kanisa havifundishwi. Tunaposema pokea ndoa, hiyo ndoa inakuja wapi? Inapitia mlango upi? Unakutana naye vipi? Kwa lazima ifike sehemu ujue. Kwa mfano, nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, nikamuita. Ananielezea namna ambavyo Mungu amezungumza naye kupata mwanaume ambaye ni ana hofu ya Mungu. Nikamuuliza anasali hapa, akaniambia. Nikamuuliza how many are you? Akaniambia tuko 21. Nikamwambia okay, how old are you? Akaniambia 26. Nikamwambia okay. Kuna wanaume wangapi kanisani kwako? Akanitajia. Nikamwambia okay. Miaka yao ikoje? Mkubwa ana miaka 23. Kwa hiyo kwenye level ya pale alipo tayari hakuna. Kwa hiyo manake huyu lazima awe exposed sehemu. Sasa usione eti tukitangaza tukisema jamani tutakuwa tuna michezo, tutakuwa beach fulani tuna mchezo, usio wa kiroho sana. Wakati mwingine muujiza wako uko huko. Ukimrushia mpira akaudaka, akakurushia mpira akaudaka, akakurushia, hata kuuliza unaitwa nani? Uko wapi? Unafanya kazi wapi?
Najua na mpango, uko benki, uko NBC, na mpango wa kufuatilia mikopo, kumbe hata biashara hana. Can I have your number? Sisi tuko huku kanisani, mmepona vijana wenu. Lakini sisi tukifika tu tunajua sehemu, bwana baba kuna mtu amesema nataka kuja nyumbani. Unafikia tufurahi. Lakini ukijifungia kama ndege, it's very difficult. Kwa kuna vitu ambavyo ni kweli ni vya kimungu, vya kiroho, vinaweza kusababisha watu ndani ya kanisa wakadelay. Lakini kitu kingine ni kutokujua. Tunajiexpose kwa kiasi gani kwenye hivi vitu ambavyo vinatukutanisha na wengine.